Hii ni Clouds Habari na sasa karibu katika habari kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Adel Al-Jubeir amesema vilio vinavyosikika duniani kote juu ya kuuliwa kwa mwandishi habari Jamal Khashoggi vimegeuka kioja. Na mtu anayetuhumiwa kupeleka vifurushi vya mabomu kwa watu wanaomkosa Rais Donald Trump amekamatwa na polisi wa Florida nchini Marekani. Taarifa zaidi na Salum Mwenye Mkuu.
Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Adel Al-Jubeir amesema vilio vinavyosikika duniani kote juu ya kuuliwa kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi vimegeuka kioja, huku akisisitiza kuwa nchi yake imedhamiria kuwafikisha mbele ya sheria wale waliohusika na mauaji hayo. Al-Jubeir ameongeza kusema kuwa watu wameshatoa hukumu kabla ya uchunguzi haujakamilika. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia alitoa kauli hiyo alipokuwa anajibu maswali ya waandishi wa habari wa nchi za Magharibi wakati wa kongamano la ngazi ya juu lililofanyika Bahraini. Amesisitiza kwamba Saudi Arabia imetamka wazi kuwa waliohusika na mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia aliyekuwa analiandikia gazeti la Marekani la Washington Post watawajibishwa. Marehemu Khashoggi alikuwa mkosoaji mkubwa wa mwana mfalme, aliuliwa mapema na majasusi wa Saudi Arabia mapema mwezi huu kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Na mtu anayetuhumiwa kupeleka vifurushi vya mabomu kwa watu wanaomkosoa Rais Donald Trump amekamatwa na polisi ya Florida nchini Marekani. Polisi wanaamini kwamba wamemkamata mtu huyo Cesar S mwenye umri wa miaka 56 aliyetuma vifurushi vya mabomu jumla ya 14 kwa watu mbalimbali. Mkuu wa shirika la upelelezi wa ndani FBI Christopher Wray amesema vipimo vya vinasaba na alama za vidole viliwezesha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Waziri wa sheria Marekani Jeff Sessions amesema mtu huyo atafunguliwa mashtaka matano ikiwa ni pamoja na kumtishia rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Iwapo atapatikana na hatia, huenda akapewa adhabu ya kifungo cha hadi miaka 48 jela. Mtuhumiwa huyo ambaye ni mwanachama wa chama cha Republican anajulikana polisi.
Na huo ndio mwisho wa habari kimataifa kama ambavyo zimeletwa kwako na Tami Mwadamu na sio Salum Mwenye Mkuu kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali. Na sasa nimpe fursa FatmaLikwata aweze kukupeleka viwanjani pamoja na kuhitimisha Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba, nikutakie usiku mwema.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina, zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.